Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, na sasa hivi ni saa 1 na dakika 35, saa 1 na dakika 35, ikiwa ni Tuesday morning Oktoba 24 mwaka wa 2023, na kama vile tulikuwa tumekuahidi kwamba tutakuwa studioni na mgeni tayari ameingia, former Gor Mahia and Harambee Stars International Sammy Owino Kempes. Wazee ambao wamekula chumvi kama Ghost Mulee wanamtambua sana kwa sababu walicheza kwa pamoja wakati mmoja, lakini vijana wa sasa hivi labda wanamsomea soma tu kwenye mitandao na vitabu za historia. Kwa hivyo wote ambao wanamtambua tunakaribisha sana, kwa sababu Sammy Owino anataka kuweza kusaidia mpira wa Kenya kwa kuwa kiongozi wa shirikisho la mpira hapa nchini Kenya. Bwana Mulee, karibisha Sammy Owino Kempes.
Owino, karibu sana Radio Jambo. Unajua mimi nakufahamu nikiwa mtoto kwa sababu nilikuwa naruka stadium kwenda kukuangazia pale timu ya Gor Mahia ikicheza, lakini sasa hivi mambo ni mengi. Labda wewe pia ujifanyie tu small introduction ambao hawajakujua wewe Sammy Owino ni nani hapa nchini.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunialika hapa niweze kuongea kuhusu mambo ya mpira. Mimi kwa jina, majina yangu ni Sammy Owino, wenye wananiita wananijua kama Kempes. Nililelewa Ziwani hapo Nairobi, alafu nilichezea Umeme, timu ya mtaa, alafu baada hapo nikaenda nikachezea Luo Union, alafu baadaye nikachezea Gor Mahia, alafu nilipokuwa nikichezea Gor Mahia vile vile nichezea Harambee Stars. Alafu mwaka wa 82 nilipewa nafasi ya kwenda masomo kule USA, alafu ndio niliondoka hapa nikaenda kule kwa sababu ya masomo na vile vile kucheza mpira.
Na kwa sasa Sammy unafanya kazi gani?
Mimi kwa sasa nina akademi yangu kule Marekani. Vile vile nina zile facilities ambazo nimezijenga. Kwa hivyo kwa sasa mimi kazi yangu ni ile manage hiyo academy. Alafu academy vile vile nina hiyo kwa sababu ya facility nina tournaments zangu, nina ligi zangu, alafu kuna organizations ambazo niko nina ninio nafanya kazi nao pia.
Na professionally labda umesomea somo gani ulipokuwa Marekani kule kabla ya kujihusisha na mambo ya kabumbu?
Yeah, nilipokuwa university nilisoma electrical engineering, alafu nilipomaliza undergraduate yangu university inaitwa Alabama A&M University, nilifanya graduate studies university ambayo inaitwa University of Huntsville, vile vile ilikuwa Alabama.
Na sasa hivi Sammy, ni nini ambayo imekufanya wewe kuona kwamba unataka kuongoza kabumbu hapa nchini?
Ya kwanza wajua ni kama hakuna shida kwa kitu huwa hakuna mahitaji ya kugeuza vitu, sio? Ya kwanza ni kwa sababu ya hali ya mpira hapa nchini. Hali ya mpira hapa imeharibika sana sana. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo mimi nilipokuwa kule nilikuwa na husunika sana na hiyo mambo ya mpira ilivyokuwa hapa. Sasa ukiangalia vile vile mimi ilifika wakati niliona baada ya kuzungumzia hayo ni afadhali nije nijaribu kugeuza, kwa sababu sisi tusipojiingiza tugeuze, hakuna mtu atakuwa ataweza kufanya hivyo, mambo itaendelea kwa vile vile. Na vile vile mimi naona nina uwezo, alafu nina ile competence ya kuweza kugeuza mambo ya mpira hapa. Kwa hivyo ni vile mambo ilivyo na vile vile mimi naweza na ujuzi.
Labda ukisema mpira umeharibika, ni mambo gani hasa unaona kwamba hayaendi sawa ki mpira hapa nchini?
Ya kwamba ni mambo ya corruption. Corruption ni mambo ambayo inatuharibia mpira sana sana sana. Alafu ya pili ni ile hatuna best practices ya management. Alafu ya tatu ni hatuna structures. Kwa sababu hizo tatu zinatuharibia. Kwa hivyo sasa hakuna ile confidence ya stakeholders kwa kuhusu mambo ya mpira nchini. Kwa hivyo kitu inafanyika ni kwamba hatuna ile support ya corporation, serikali haitusupport vizuri, FIFA haitusupport vizuri, tuna shida sana.
Kwa hivyo vision yako kwa mfano sasa hivi ukichukua labda wewe ndio rais wa shirikisho la kabumbu, ni mambo gani ambayo labda unaanuia kubadilisha na vision yako ni nini?
Ya kwanza ni kuleta ile trust, sio? Kwa sababu hiyo ndio ya kwanza. Uki ondoa ile corruption, Itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza itakuwa ni kuestablish trust, ku make sure kwamba stakeholders wetu kuna uaminifu, tumerudisha uaminifu. Na kitu cha kwanza ni kuleta accountability, kwa sababu mara nyingi watu wana get away na zile vitu mbaya sana, wanafanya vitu mbaya alafu hakuna accountability. Ya pili ni kuwa transparent, hiyo ni muhimu sana.
Grassroots football, unaona kwamba timu kama nchi kama Kenya ni sasa hivi unapata kwamba vitengo vya kusema senior category, kabla watu Harambee Stars kuna under 17, kuna under 20, kuna Olympic team. Ni mambo gani ama ni mikakati gani ambao wewe utaweka kuona kwamba Kenya imeweza kutajika hata kwa sifa katika hivyo vitengo?
Ukiwa ukitaka kufaulu consistently, ni lazima huwe na ile youth infrastructure, ni muhimu sana. Bila hiyo hauwezi kuwa na ile sustained success. Kwa hivyo mimi hiyo youth infrastructure ni muhimu sana, manake inamaanisha kama sasa ukiangalia vile vitu zilivyo, hatuna ligi ya vijana. Mimi nataka niwe na ligi ya vijana ambayo inaanzisha kule mashinani, alafu inaendelea mpaka kule katika national level.
Okay.
Okay, labda nikuulize tena Sammy. Mpira wa Kenya ndiyo tunasema kwamba hakuna structures, lakini timu yetu ya taifa tumeona imekuwa ikijaribu kadri ya uwezo wako. Wewe ukichaguliwa kama kiongozi wa mpira hapa nchini Kenya, ni mabadiliko gani utaweza kuifanyia timu yetu ya taifa, kwa sababu hiyo ndio the symbol ya mpira hapa nchini Kenya apart from our local league?
Ndio wajua, kuhusiana na timu ya taifa, kuna vitu ambazo unaweza kufanya saizi, alafu kuna vitu ambazo zitachukua muda.
Short term na long term.
Ndio mahali tuko hapa, kwa sababu hatuna zile long term structures, ile kuwa na ile sustained success ni ngumu. Lakini kuhusiana na vitu ambazo tunaweza kufanya, nasema kitu cha kwanza ambapo ni muhimu sana ili timu ya taifa iendelee ni kupata kocha muhimu. Kwa sababu unajua ukiangalia timu ya taifa, mimi pia ni kocha wa active coach pia, alafu niko licensed, niko active. Unajua ukiwa na timu ya taifa mara nyingi huwa unapata wachezaji kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo lazima uwe na kocha ambaye anaweza kumanage wachezaji, hasa wachezaji wa siku hizi ambao wanacheza katika timu za juu wanataka proper management, sio? Vile vile ni lazima iwe ni mtu anaelewa tactics, kwa sababu tactics ni muhimu sana, ambayo game ikiendelea anaweza kugeuza kuhusiana na vile game inaendeleza. Vile vile ni lazima tuwe na friendlies ambazo tuna range ambazo ni za muhimu, sio kuchezea na timu ambazo sio mzuri sana. Kwa hivyo lazima tuwe na hizo. Alafu vile vile inatakikana kwamba ile inaitwa management, kwa sababu mara nyingi saa zingine nasikia mchezaji amejilipia pesa zake lakini halipwi. Lazima tuwe tukipeana allowances on time na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi hizo ndio vitu na nitaweza kurekebisha.
Utaweza kurekebisha.
Ndio.
Kuna pia ligi ya Kenya na mara nyingi utapata hapa nchini Kenya timu ambazo zinaleta mashabiki wa stadium ni timu mbili tu. Sasa hivi ya tatu nimeingia kwa ligi, timu ya Shabana. Hiyo ni Gor Mahia, AFC na sasa hivi Shabana. Na ukiangalia kwa makini, the only reason ambayo inawafanya waje stadium si kwamba wanapenda timu, ndio wanapenda timu, lakini kwa sababu hizi timu zinatoka katika maeneo ambapo wanahusishwa nazo. Kwa mfano Gor Mahia ni timu ambayo inahusishwa na Nyanza, timu ya Shabana maeneo ya Kisii, timu ya Ingwe maeneo ya Western. Je, wafikiri kwamba tukiamua kwamba tubadilishe mfumo wa mpira ili timu ziweze kutoka katika labda makabila, huenda ikaleta msisimuko wa mpira hapa nchini Kenya na Wakenya wakakuja stadium, ama maoni yako ni yapi? Kwa sababu tungependa mashabiki wengi wafurahie mpira hapa nchini.
Sifikiri kama ukabila ndio problem yetu. Problem yetu ni kwamba ni lazima tupatie watu sababu ya kuja kuona mpira. Ukiangalia kama nchi ambazo kama Tanzania for example, miaka zilizopita sio zamani sana walikuwa na hizo problems kama zetu, sio? Ni Unajua shabiki anakuja kwa sababu kuna kitu ambayo inamfanya aje, sio? Hawezi, kuna passion, hawezi kutarajia kwamba mtu aje na kuna sababu anakuja, sio?
Kuna passion fulani.
Kwa hivyo ya kwanza ni vitu ambazo federation inaweza kufanya. Lazima sisi federation na vile vile timu hizo za Premier League ziungane pamoja, alafu waone zile vitu ambazo kama marketing for example ni muhimu sana. Lazima tufanye marketing, alafu vile vile lazima tufanye hizo games iwe kama events. Maanake ni kwamba watu wakija iwe sio kwa sababu ya mpira peke yake, to provide entertainment value. Alafu vile vile kuna hizi issues ambazo tunao, mimi naona ambazo tunajiletea kuhusiana na vile tunavyo schedule leagues. Mara nyingi nasikia kama una sasa sio sana kama zamani kidogo, lakini kama league imekuwa schedule siku fulani, alafu siku 3 ama 4 kabla hiyo mechi inageuzwa, sio?
Inaahirishwa.
Ndio. Kwa hivyo hizo ndio vitu lazima tuangalie, lakini vile vile lazima tu improve standards za football, sio? Kwa sababu watu hapa wanapenda mpira, kwa sababu ukiangalia watu ambao wanaangalia zile mechi za Premier League za ng'ambo, sio? Ni wengi sana, ni wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya mpira iko ya juu sana, kwa sababu marketing, hali ya mpira iko ya juu, kuna ile entertainment value ambayo inafanya waje stadium.
Na marketing pia. Na hiyo tunasema utaweza kutekeleza hapa nchini Kenya.
Ndio, ndio.
Okay, tukimalizia malizia, kuna maswali mengine ambayo pia yanaulizwa kuhusu candidature yako katika hiki kinyang'anyiro. Wengine wanasema kwamba uko na dual citizenship, wengine nao wanasema kwamba hautakuwa qualified. Mpango iko vipi? Haya ni mambo ambayo ni porojo ambazo zinaenezwa ama kuna ukweli fulani pale? Hebu eleza Wakenya kuhusu hiyo.
Hizo zote ni porojo, kwa sababu ukiangalia constitution ya Kenya, katiba ya Kenya, ukiangalia hakuna mahali ambayo inasema kwamba mtu kama mimi aweze kusimamia urais wa federation. Ni nafikiria ni vile opponents wangu, wapinzani wangu wanajua kwamba hawana kitu ambayo wanaweza kusema isipokuwa kusema vitu kama hizo. Vile vile mimi nimechezea timu ya taifa Kenya, sio? Nimelelewa hapa. Hakuna kitu ambayo inazuia kucheza. Kitu ambao Football Kenya Federation huwa wanafanya, wana zile vitu zinaitwa electoral code, sio? Mimi nasema federation kuna wahuni wengi sana, sio? Tunajua, sio lazima niongeleshe mambo hayo kwa sababu sisi tunajuana nao. Kama sasa wanataka kuendeleza hiyo tamu yao kwa ofisi, mara nyingi wana hiyo electoral code mahali ambapo wanataka kuleta hizo zao sheria zao ambazo za kuzuia ambazo zinaleta zile corruption.
Sheria za kuzuia watu wengine.
Mimi nina confidence kwamba kulingana na uongozi wa CS Ababu Namwamba, yeye ataleta ile leadership, uongozi ambayo itahakikisha kwamba uchaguzi ujao itafanywa kihaki na kutakuwa na corruption, itakuwa free of corruption. Kwa hivyo mimi sijali hizo electoral codes, mimi nina confidence kwamba zitarekebishwa.
Okay.
Na kuna mambo ya academy ya huko Marekani, na hapa juzi juzi inasemekana kwamba Sammy unataka kufungua academy. Hiyo mipango imefika wapi?
Ndio, asante sana kwa swali hiyo. Yeah, sasa nimenunua ekari 40 kule Kajiado, kwa hivyo hiyo imekamilika. Sasa mpango ya pili nilikuja na ile plan ya drawing, ile ya plan, master plan ambayo tutai unveil at the right time. Alafu sasa plan ya kwanza ni kujenga zile viwanja mbili, alafu na shule, alafu baada hapo tutajenga stadium, vile vile tutajenga mahoteli na tutajenga mahali ambapo watu wanaweza kuja waka recreate.
Kabumbu ya Kenya haswa shida kubwa ni pesa. Sammy, una pesa za kuendelesha kabumbu hapa nchini?
Huwezi kuendelesha mpira na pesa za mtu binafsi, sio?
Ghost, unataka tuwe kwa mfuko bana.
Hapana, sisemi pesa zake, lakini labda mipango gani
Okay, atajibu.
Okay, ni vizuri umerekebisha kwa sababu utanifanya nisi run for election, sio?
anayo.
No, lakini wajua trust ndio hakuna. Mimi naamini kwamba ukiangalia kama Safari Rally for example, walipewa pesa nyingi sana na corporate world kwa Sababu kuna uaminifu, sio? Kitu ambayo inatuharibia ni kwamba hakuna uaminifu kutoka kwa corporation, serikali, hakuna ile confidence na hiyo federation. Mimi naamini kwamba tukija tufanye kazi nzuri, turekebishe hizo vitu ambazo tuna, pesa zitafuatilia. Hiyo mimi naamini kwa roho yangu kabisa. Kwa hivyo issue ya pesa tunaweza kuirekebisha tukifanya kazi pamoja, stakeholders wote ya hao hizo Premier League teams, tukija pamoja tuzungumze, turekebishe hizi vitu tuna problems tunazo, pesa zitafuatilia, sio? Mimi hiyo nina confidence nayo.
Okay, una imani kwamba utaweza kuhakikisha kwamba corporate wanaelewana na federation ili waweze kusponsor ligi pamoja pia na michuano mingine.
Ndio.
Okay, labda maneno ya mwisho kwa mashabiki ambao wanakusikiza pamoja pia na wapiga kura, kwa sababu wapiga kura sio mtu yote tu, kuna mavilabu pamoja pia na kina nani, Bwana Ghost?
Kuna wale stakeholders ambao pia wanaweza kupiga kura pale, kwa hivyo labda ujumbe ambao unataka kuwapatia wanaokusikiza.
Wanaokusikiza sasa hivi. Kuna hata jamaa moja anasema ni kama mlicheza na yeye, anasema jambo, mimi ni Ezra Ojwang Odera, tumecheza na Kempes nikiwa ESS High. Sami ameweza. Huyo ni jamaa.
Eastleigh Secondary School.
Huyo ni Isili eh?
Yes.
Okay. Hata mimi nilikuwa niko confused hapo. Asante sana. Yeah, hiyo swali ni ya nini? Nirudie kidogo.
Kwa wale ambao watakuwa wanapiga kura ambao wanakusikiza na stakeholders.
Ndio. Unajua hali ya tume miaka mingi sana tumetabika, sio? Hali ya mpira hapa imeharibika, sio? Haikuanzia na hii generation hiyo, management ya FKF ya sasa. Ukiangalia zilizo federations zilizopitwa, tumekuwa na tabu, tumetabika miaka mingi sana. Mimi naambia watu wakati huu tuko na ile opportunity ya kugeuza situation yetu ya mpira. Mimi najua kwa roho yangu kwamba kitu ambayo inaniletea kwa hii kwa uchaguzi wa FKF ni kwamba mimi ninajua mali roho yangu iko, nina uwezo, nina ile ujuzi ambayo inatakikana. Ukiangalia background yangu, nimeweza kuifanya vile. Kwa hivyo vitu ambazo zinatakikana kugeuza mambo ya mpira zote mimi ninazo. Kwa hivyo nikipewa nafasi, naahidi kwamba mimi nina uwezo wa kugeuza mambo ya mpira. Kwa hivyo wakati huu tusikosee, sio?
Okay.
Tukikosa alafu tutarudia vile vile tulivyokuwa hizo miaka zilizopitwa.
Tutaendelea kulia.
Ndio.
Asante sana Sammy Owino Kempes, tunashukuru sana kwa kufika Radio Jambo. Tunakutakia kila laheri, na wapinzani wako pia tutakuwa nawalika tuwaulize maswali kama vile tumekuuliza, kisha wale ambao watakuwa wanapiga kura waweze kuamua. Lakini kwa sasa tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.